Karua.
Walilipigia darubini suala linalowahusu kujipa kiinua mgongo baada ya kile kinachotajwa na wengi kama walivizia usiku mmoja na kupitisha mswada wa fedha ambao ungewafaidi na kuwapa kila mmoja milioni 9.3 mwakani. Lakini kulingana na naibu mwenyekiti wa tume ya bunge ya kuwaajiri wafanyikazi wa bunge Adan Keynan, wabunge hawakupenyeza kipengele hicho, ila yeye alikuwa anawasilisha ripoti aliyopewa na waziri wa fedha Njeru Githae.
And indeed, I want the Kenyans to hear this. The amendment that I moved was approved by Honorable Githae, the Minister for Finance, and he had this for 4 days. What that means is that he must have had the approval of none other than His Excellency the President. We did not want the government to play politics on the lives and the image of the members of parliament. I was only asked to do on behalf, and the amendment is there, and I want Nyachae and cohorts to get this clearly from the National Assembly. It wasn't my own amendment.
Was the Honorable Keynan in order to try to imply that the president must have been aware of a discussion between him and the Minister of Finance?
Suala ambalo mbali na kuzua mdahalo lilimweka waziri msaidizi Oburu Odinga kwenye mizani, huku akimtaka aelezee ni nani ambaye hubaini mishahara ya makamishna ambao hata hulipwa zaidi ya wabunge, kwani iwapo tume ya mishahara inapaswa kubaini iwapo wanapaswa kupata kiinua mgongo, basi pia tume hiyo inapaswa kubaini mishahara ya makamishna.
A member of CIC Commission, the chairman, can get 1.2 million with no work, which is doing nothing.
Are these salaries set by the Salaries and Remuneration Commission, or is it yet to review them?
That members of parliament have been condemned for taking home 9 million or 3 million or 4 million at times. How much is the chairperson of CIC and the other commissioners paid in terms of gratuity, and what is the basis of that calculation, Madam Speaker?
Aidha, wakimtishia waziri wa fedha iwapo ataleta mswada huo uliokataliwa na Rais Mwai Kibaki hawataunga mkono.
The government intends to bring new tax measures to this house to approve so that it can get money to increase some of the salaries to commissioners and other offices. Information I'm giving the minister is do not bother. This house will not approve the proposed VAT Act. Simple, period.
Order, members.
Ni mdahalo uliochacha na kuwapata wote, huku wabunge wawili wakiomba kutoka nje ya bunge. Lakini huku rais akipinga mswada huo wa kuwapa kiinua mgongo, ni muda tu utaamua iwapo wabunge wataupinga wakati utakapoletwa bungeni kwa marekebisho. Job Mwaura, Citizen Nipashe.